Sasa hadithi, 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 hadithi. Nyani alienda ziwani, akakwenda pale akakutana na mamba, akakutana na mamba pale, wakaongea na mamba. Mamba akamwambia, wewe nyani, tumekutana na wewe hapa mara mingi zaidi, na wewe hujanitembelea nyumbani kwetu. Sasa mimi nakualika tuende nawe kwetu. Manyani akasema, lakini mimi siwezi kuogelea. Akamwambia, hapana, wewe unakaa kwa mgongo yangu, nabeba wewe mpaka kule kiziwani. Nyani akakubali, akabebwa na mamba, wakaenda mpaka kule kwa kisiwa. Sasa ile wanaenda, anaambiwa ati, oh, unajua baba yangu ni mgonjwa sana, na yule mganga alikuja akasema ati kama yeye akikula ile moyo ya nyani ndiye anaweza kupona. Ndio sababu mimi nabeba wewe ili tuende kuchukua moyo yako, baba yako apone. Nyani sasa akaanza kufadhaika. Akamwambia mamba, unajua ungeniambia saa ile tulikuwa ufuoni huko. Hii mimi moyo yangu kila mara mimi nawachanga nyumbani. Kwa hivyo saa ile nilikuwa nakuja, nilikuwa nimewacha moyo yangu nyumbani. Ndio sababu ulinipata namna hiyo. Sasa nyani nasema, kwa hivyo huna moyo? Sina. Turudi tu, mimi nitakimbia nilete. Nyani akapiga bao tano. Amini mamba akakuja na nyani mpaka ufuoni. Nyani aliporuka namna hii akaruka akasema bye bye. Nafikiri mimi mjinga ujinga sana. Sasa rafiki yangu huyu Gideon Mung'aro alibebwa na mama ambaye anaitwa Ruto. Amefika naye huko akapiga bao tano. Sio amekuweka bao tano? Nipokee yeye tena. Karibu. Karibu mheshimiwa. Mpira Duale amemkatia bwana Kazungu Kambi. Kazungu Kambi na mpira. Ndio tena Kazungu Kambi wameteleza, ameanguka chini. Onekana huyo bwana Kazungu Kambi inaonekana alikimbia kwa kasi sana, ameanguka na anaonekana ameteguka. Naona kama anabebwa anatolewa kwa kiwanja apate huduma ya kwanza. Kimpira inaendelea. Tena narudi pande nyingine. Vile pale Duale tena. Duale anaenda mpira. Duale wajibilia na mpira. Amerudi pande ile mpatie Shabal. Shabal na mpira. Ampatie Mung'aro. Mung'aro na mpira. Mung'aro na mpira. Ampatie Uhuru Kenyatta. Uhuru na mpira. Uhuru na mpira shot. Lakini goalkeeper ama Aisha Jumwa amewataka mpira hiyo hiyo bila wasiwasi yote. Ameweka mpira pa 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 pa, weka chini, amepiga mpira kule mbele kwa Mishi Mboko. Mishi Mboko na mpira. Amepatia Kamoti. Kamoti na mpira. Hata mpira Kamoti. Amemchenga. Amemchenga Kazungu. Amemchenga Mustafa Idi. Amekatia Mazayo. Si Mazayo na mpira. Anasema mpira na mpira. Hata mpira Mazayo. Ampatia Kingi. Amason Kingi na mpira. Amemchenga William Ruto. Amechenga tena. Amekatia mpira kwa Hassan Joho. Joho na mpira. Joho na mpira. Ana mpira Joho. Ana mpira Joho. Ampatia Kalonzo. Kalonzo ampatia Raila. Raila na mpira. Tena tena tena. Tendawili. Tendawili. Alitaka yote, mwishowe akaanguka majini. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Sio bure. Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi.
Nyacheki pamoja na Kisii, hiyo ni umbwa, hiyo ni umbwa. Unajua umbwa alikuwa amebeba mafupa kwa kinywa chake, kwa mdomo yake, anatembea naye. Alipofika juu ya daraja, akaangia chini majini, akaona kivuli chake, akafikiri kuna umbwa ingine ambaye amebeba mafupa kubwa kushinda yake hii. Akarusha hii chini, akaruka majini. Kule kwa maji akakutana na mamba huko. Sasa hawa mwambia Obure na wale watu yake yote ati kule kwa Jubilee kuna mamba.
Anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Eh? Eh? Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Vijana we! Vijana we! Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unafunga. Sasa tarehe 7 mwezi huu, yani wiki ijayo, kutakuwa na mechi ya mwisho na mechi ya kwanza timu.